Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 27 Agosti mwaka 2022 amewatangaza na kuwasimika makardinali wapya 20 pamoja na kuwapigia kura wenye heri wapya wanaotarajiwa kuingizwa kwenye orodha ya watakatifu wa Kanisa Dominika tarehe 29 Oktoba mwaka 2022, Dominika 28 ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa, kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Wenye heri hawa ni Padri Giovanni Battista Scalabrini aliyetangazwa kuwa mwenye heri na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 9 Novemba mwaka 1997. Alizaliwa tarehe 8 Julai mwaka 1839 na hatimaye kufariki dunia tarehe mosi Juni mwaka 1905. Alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Piacenza Bobbio nchini Italia na mwanzilishi wa mashirika ya wamisionari wa Mtakatifu Carlo Borromeo maarufu kama Waskabrini, na pia ni mwasisi wa taasisi ya waamini walei wa Scalabrini iliyoanzishwa kunako mwaka 1961. Wa pili ni mwenye heri Artemide Zatti, bruda wa shirika la Wasalesiano wa Don Bosco aliyezaliwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1880 nchini Italia. Akafariki dunia tarehe 15 Machi mwaka 1951 huko nchini Argentina. Utakatifu wake unapata chimbuko lake katika huduma kwa maskini kwa kuongoza hospitali na duka la dawa kwa ajili ya maskini kwa muda wa miaka 40. Tarehe 14 Aprili mwaka 2002 akatangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa ni mwenye heri. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema makardinali hawa wapya 21 waliotangazwa na kusimikwa rasmi tarehe 27 Agosti 2022 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa sasa ni sehemu ya viongozi wa kanisa la Roma na washiriki katika huduma ya kitume. Makardinali wapya wanapaswa kuwa ni mashuhuda wa Kristo na Injili yake sehemu mbalimbali za dunia, wanatekeleza dhamana na wajibu wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Makardinali wapya wamekiri kanuni ya imani na kula kiapo cha utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Wakavikwa kofia nyekundu ya kikardinali, alama na kielelezo cha heshima ya ukardinali unaofumbatwa katika huduma kwa watu wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Richard Baawobr, askofu wa jimbo Katoliki la Wa nchini Ghana, ambaye pia ni rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar SECAM, kutokana na sababu maalumu hakuweza kushiriki katika ibada hii, ingawa ujumbe wa Ghana umeshiriki kikamilifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kama sehemu ya mapokeo ya Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya ibada ya kutangazwa na kusimikwa kwa makardinali wapya 20 waliohudhuria katika ibada ya misa takatifu, waliondoka moja kwa moja na kwenda kumsalimia na kumtakia heri na baraka Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye hosteli ya Mater Ecclesiae anakoishi kwa sasa. Wamesalimiana na kubadilishana maneno na hatimaye wote wawili wakatoa baraka zao kwa makardinali wapya tayari kwenda sehemu mbalimbali za dunia kuwasha moto wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Kwa pamoja wakasali ile sala Salve Regina, yani salamu Malkia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baraza la makardinali hadi kufikia tarehe 27 Agosti 2022 linaundwa na makardinali 229 na kati yao 132 ndio wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura wakati wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Kati yao kuna makardinali 52 walioteuliwa na kusimikwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, makardinali 64 walioteuliwa na kusimikwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na makardinali 113 ni wale ambao wameteuliwa na kusimikwa na Papa Francisco, na kati yao 83 wana haki ya kupiga na kupigiwa kura wakati wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro. Baraza la makardinali kijiografia linaundwa na makardinali 107 kutoka barani Ulaya. Kati yao wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura ni makardinali 54. Bara la Amerika lina makardinali 60 na kati yao 38 wana haki ya kupiga na kupigiwa kura. Bara la Asia lina makardinali 30 na kati yao kuna makardinali 20 wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura. Bara la Afrika lina makardinali 27, kati yao 17 wana haki ya kupiga na kupigiwa kura, na Oceania ina makardinali 5 na kati yao wenye haki ya kupiga kura ni 3.
Lakini ikumbukwe kwamba alama nyekundu wanayoonyesha makardinali maana yake ni kwamba wao wako tayari kujisadaka bila ya kujibakiza, kiasi hata cha kumwaga damu yao kwa ajili ya imani na usalama wa watu wa Mungu. Wako tayari kujitosa kimasomaso kwa ajili ya uhuru na uenezaji wa Kanisa Katoliki kwa kutangaza na kushuhudia huruma, upendo na msamaha wa Mungu kwa waja wake. Makardinali wamevikwa pete rasmi, alama ya upendo wao kwa Mtakatifu Petro, ili waweze kuimarika na kudumisha upendo wao kwa kanisa la Kristo. Na hatimaye makardinali wapya wamepangiwa makanisa ya huduma ndani ya jimbo kuu la Roma, kwani tangu sasa wao ni sehemu ya familia ya Mungu, jimbo kuu la Roma. Kila kardinali amepewa waraka unaomwonyesha kuteuliwa na hatimaye kusimikwa kama kardinali, na hivyo kuwa ni kati ya washauri wakuu wa halifa wa Mtakatifu Petro katika maisha na utume wa kanisa la kiulimwengu kwa ajili ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ibada ya kuwatangaza na kuwasimika makardinali wapya 20 pamoja na kuwapigia kura wenye heri wapya wanaotarajiwa kuingizwa kwenye orodha ya watakatifu wa kanisa Dominika tarehe 9 Oktoba 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya